Naitwa Aidan Agapti, natokea City Center Boxing Club.
Aidan, rekodi zako zikoje, lakini pia unazungumziaje mwenendo wa boxing ya nyumbani kwa sasa?
Kwangu mimi ni bondia chipukizi na mechi moja professional. Na kuzungumzia katika upande wa boxing sina experience kubwa, ila ndo nazidi kujifunza. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia kwa ukubwa sana kuhusu boxing kwa sababu mimi pia ni chipukizi ndo naanza. Kwa hiyo sina experience kubwa. Kwa hiyo kadri siku zitavyozidi kwenda ndo nitavyokuwa nazidi kupata experience ya boxing.
Machipukizi wapo wengi sana, wapo wengi na wewe unalijua hilo. Kila chipukizi anakuja, wengine wapo baada ya fight tatu mbili wanapotea. Kipi kitakufanya uonekane tofauti kufikia malengo yako na machipukizi wengine?
Malengo ambayo yatanifanya mimi niwe tofauti kwa sababu kila mtu anavyoingia kwenye boxing anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo malengo nilokuwa nayo mimi na mtu mwingine ni tofauti. Mimi na malengo makubwa katika boxing naitazamia kwa mbali yani. Natamani nifikishe sehemu fulani. Kwa hiyo mimi najiona ni wa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana najituma kwenye mazoezi ya hivyo na kujitunza pia na discipline.
Gym ziko nyingi, kwa nini hapa?
Siwezi kusema kwa nini hapa, ila mi nahisi ni sehemu sahihi ambayo Mungu labda alikuwa amenipangia ili niweze kufika hapa. Umeona? Yeah.
Nani unamtazama kama role model wako? Ni bondia chipukizi, una mechi moja. Nani ni unamtazama kama role model wako? Natamani siku moja nchi ikutizame kwa namna inavyomtizama huyo role model wako.
Mimi sina role model ila natizamia mabondia wote wazuri. Yaani nafuatilia mabondia wote wazuri. Kwa hiyo natamani kufikia kiwango cha mabondia wote wazuri. Sio kwamba namwangalia mtu mmoja kwa sababu kila mtu anakuwa ana uwezo wake na anakuwa na mapungufu yake. Kwa hiyo mimi huwa nawaangalia wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama ana kitu fulani kimemfikisha sehemu ambayo ni ya mafanikio, kwa hiyo mimi na copy ili niweze kufikia kama wao.
Umesema una role model, lakini hakuna mtu ambaye hana role model hususan kwenye jambo lolote.
Yaani sina role model.
Lazima kuona mtu amekuwa inspiration ya wewe kutamani kufanya hilo jambo.
Yaani mimi natamani kuwa bondia mzuri kama walivyo mabondia wengine mablaza walivyokuwa wazuri katika boxing. Kwa sababu kila unavyozungumzia boxing kila mtu kuna namna alivyojitengenezea ukubwa wake. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani nifikie ukubwa wa watu fulani katika boxing walivyofika wao.
Umezungumzia mabraza, mabraza wapo wengi sana, wanapata fight, wanazungumzwa. Naamini yupo ambaye unajua kabisa huyu anapewa jina bure, anazungumzwa bure, lakini hatoboi. Hata tukiwekewa raundi nane amalizi hizo nane, wapo hao.
Siwezi kusema kwa hivyo kwamba wapo, ila mimi naamini katika uwezo wangu. Ya kwamba tukikutanishwa labda kama ni kilo zangu nazochezea mimi 53, kila mtu ataonyesha kitu ambacho yupo nacho. Kwa hiyo majaji ndo wataamua nani mwenye uwezo mkubwa.
Nani wewe unamtaka sasa, yani awe kama njia, daraja?
Njia yako, tobo lako, kwa sababu bwana hili
Kwa sababu kuna fight unajua ukipata hilo tobo tena ndo basi umeondoka.
Yaani mimi kwangu sasa hivi bondia yoyote wa kilo zangu.
Hamna bondia yote, taja bondia gani?
Yaani kwenye kilo zako unajua kuna matobo, kuna wababe, kuna mabebelu wamekaa.
Yaani hakuna Wewe unatamani. Wewe tutajie tu bwana, huyu nikimpata, cheleko cheleko hiyo.
Siwezi nikasema kusema ukweli kwa sababu mabondia wapo wengi na wazuri wapo wengi.
Sisi tunataka kupalilia biashara yako. Inawezekana promoter akaona akasema amezungumzia jambo zuri, tumalize. Afu hiyo tumalize ndio mguu wa kutoka tena mtume kwa uombea.
Da, changamoto.
Changamoto.
Changamoto. Ila bondia yoyote mzuri ambaye ni wa kilo zangu yoyote nacheza naye kwa sababu naamini katika uwezo wangu.
Kufanya mazoezi na Hassan Ndonga, kuwa naye kwenye gym moja, kumekupa experience gani? Ni bondia ambaye amecheza mechi nyingi, lakini pia ni bondia ambaye amesafiri sehemu mbalimbali, amecheza dabi nyingi za Mabibo, za Dar es Salaam, Dar es Salaam dabi, yani mji mzima unajua kabisa leo kuna Ndonga na Oscar Richard, kuna Ndonga na nani. Amekupa experience gani na unajifunza nini?
Kusema ukweli najivunia kwa sababu ni kapteni wangu hapa ndani ya gym ya, na kuna vitu najifunza kutoka kwake. Na cha pili kuna vitu ananifundisha, umeona? Ya, ananisimamia, ni kama my brother kwangu. Ya.
Mabondia wengi wana kauhuni fulani, sio wote, wengi. Hata ukifika kwa baadhi ya watu mapromoters wanasema bondia fulani anajua ulingoni, lakini mshamba sana, ana mambo ya kishamba shamba sana. Wewe hiyo unaisikia, unajitahidi vipi kutoka kwenye hiyo uje kwenye professional? Kwa sababu mabondia hivi sasa ni biashara na miongoni mwa michezo ambayo inawapa watu umaarufu na pesa.
Yani unavyosema kuhusu swala la uhuni ni kutokana na jamii tunazotokea. Ya, tunatokea katika jamii ambazo we mwenyewe kama unavyoona maisha uswahilini nini, umeona? Lakini unavyoingia kwenye boxing kuna baadhi ya vitu inabidi ufanyeje, uachane navyo, kwa sababu unakuwa umeingia katika mfumo mwingine wa maisha, na kwenye boxing discipline ndo kila kitu. Kwa hiyo ukisema uweke uhuni sijui nini, tayari unakuwa umeshafanyaje, ushatoka tena kwenye msimamo ya boxing.
Neno lako kuambia Watanzania ni bondia upcoming, wakufungulie milango, wakupokee, lakini pia chochote kwa familia, washikaji ambao wanaosapoti safari yako mpaka umeanza hapa ulipo.
Mimi ningependa kuzungumzia commission ya ngumi TPBRC itusupport sisi vijana chipukizi tunaochipukia tuweze kupata fight za kutosha ili tuzidi kujitengeneza, na kwa watu mashabiki, marafiki nini, ningezidi kuwaomba support yao, wazidi kuniamini kwenye kile ninachokifanya. Na wadhamini ambao, kwa sababu kama unavyoona mazingira yetu ya gym kuna baadhi ya vifaa hatuna. Kwa hiyo tungependa wadau, wapenzi wote wa ngumi, ambaye ana uwezo anaweza akaja akatusaidia kwa baadhi ya vifaa, kwa mchango wa kitu chochote, sisi tutaupokea.
Sawa. Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa namna gani?
Natumia Insta kwa jina, napatikana kwa jina la Aidan Agati.